Sisi kama Young Africans tutakwenda kupambana kwa jasho letu lote, na ikihitajika damu, damu itamwagika vile vile kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda hatua robo finali. Hiyo sio mechi yenye option nyingi. Option iliyokuwa mezani kwa Young Africans ni kushinda, na tutakwenda kupambana ili tushinde inshallah.
Kwenye michezo mikubwa ya maamuzi kama hii pengine labda mnaikaga bonus kuelekea kwenye mchezo kama huu, kuna fungu lolote limewekwa?
Yeah. Yeah. Yes, bonus huwa inatolewa na tumshukuru sana Ghalib Said Mohamed GSM kuhakikisha Yanga haina hizo stress. Haina hizo stress za kufia kwenye mechi, tutafute wapi tutapata hela ya bonus. Mechi hii ya kuqualify kwenda robo finali ameweka bonus mara mbili ya aliyoweka kwenye mechi ya TP Mazembe. Kwa kama mlichimba chimba mkajua bonus ambayo Yanga tuliitoa kwenye mechi ya Mazembe, basi mjue GSM ameidabo mara mbili.
Na Mazembe tuliambiwa milioni 500.
Sio unasema wewe kama umechimba, hizi ni hesabu rahisi kabisa. Kama ulichimba ukajua kiwango ambacho GSM alikiweka kwenye mechi na Mazembe, basi kakizidishe mara mbili ndio kiwango ambacho amekiweka kwenye mechi hii ya qualification. Hii ni mechi ambayo kila mwana Yanga anahitaji. Kwa tajiri yetu ni mwana Yanga na anahitaji hii mechi, na kibunda kiko mezani tayari. Na GSM uzuri wake bonasi zake huwa hazitumia maelekezo mengi. Ni mzigo. Ukifika mezani tukishinda cha kwenu. Kwa hiyo hakuna maelezo mengi. Kwa hiyo tunaamini motivation hiyo ambayo GSM kaitoa itakuwa na sehemu yake ya kuongeza hamasa kutafuta matokeo mazuri Jumamosi.
Na pia mashabiki wanatamani kujua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana mechi ya Jumamosi.
Ally Kamwe tunaona
Wachezaji wale ambao niliwasema kwenye mkutano wa waandishi wa habari ndio wale wale ambao watakosekana. Na bora ni clarify hii hapa hapa ili wanachama na mashabiki wetu waweze kuelewa. Tumeongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo la usajili. Tumemuongeza Israel Patrick Mwenda, tumemuongeza Jonathan, wewe mwenzetu wewe. Jonathan Ducapel Ikangalombo tumemuongeza pia. Israel Patrick Mwenda kama mwalimu akiona ameingia kwenye mfumo wake, taratibu zinamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi. Lakini Ikangalombo taratibu hazimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwenye msimu mmoja kucheza timu mbili mashindano ya CAF. Ikangalombo alicheza na AS Vita kwenye hatua ya awali. Maana yake kanuni haimruhusu kutumika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ni bora hii mkaiweka sawa. Na nyie ndugu zangu waandishi na wachambuzi, si Jumamosi mnaona lineup mnaanza kuuliza Ikangalombo yuko wapi? Ikangalombo amekuja Tanzania, ana shughuli yake na ataifanya.
Ambao ni ipi?
Ana shughuli yake ya kupima watu umri. Kuna watu hawataki kustaafu, sasa tutawalazimisha kwa Ikangalombo.
Ally Kamwe tunaona uongozi.
Ali,
Sasa Ikangalombo anacheza cheza kiungo, mabeki, ujumbe huu utafika.
mechi kubwa kama hizi, mechi za maamuzi mara nyingi huwa zinakuwa na pressure kwa nyinyi pamoja na wachezaji. Hali iko vipi kuelekea kwenye mchezo huu?
Sisi bana hatuna pressure yoyote kwa sababu tumeshaishi kwenye hizi pressure kwa muda kidogo. Kwa hiyo hakuna tunalohofia kwenye vifua vyetu. Tunachokisisitiza ni umakini usipotee. Unajua kuwa na kutokuwa na hofu hakumaanishi usiwe makini. Kwa hiyo umakini wetu bakie pale pale, tuje tupambane, tujitoe, tupate matokeo mazuri. Umeona players hao wana train sasa hivi. Maana ambaye jukumu lake hajalifanya mpaka sasa hivi ni mshabiki wa Yanga ambaye hajakata tiketi. Kama viongozi wako hapa, GSM kashaweka mzigo, players wana train hapa. Pati ya mwisho ambayo kama ni mwana Yanga tiketi huna mpaka sasa hivi, maana yake wewe ndio sio mwenzetu kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Na hii sio tabia ya mwana Yanga kweli. Mwana Yanga kweli Jumamosi atakuwepo Benjamin Mkapa hapa kuhakikisha anaipeleka timu yake hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini na so far mwitikio wa tiketi unakwenda vizuri. Tunaamini kabisa kwamba tutakuja kuujaza uwanja wa kishindo na mashabiki wetu watashangilia, watamotivate wachezaji na tutapata matokeo mazuri mwisho wa siku.
Ally Kamwe tunaona uongozi mzima wa Young Africans uko hapa. Pengine wanazungumza nini kwa
Inakupa picha tu ya umuhimu wa mchezo wenyewe. Kama rais wa klabu yuko hapa, makamu wa rais yuko hapa, wajumbe watatu wa kamati ya utendaji wako hapa. Hata mwenyewe ni kiongozi, msijifanye mmenizoea. Mwenyewe ni kiongozi niko hapa, si ndio bwana? Katiba ya Yanga imenitambua. Meneja wa na hicho cha meneja bora umenikumbusha. Meneja wa idara ya habari wapo Champions League. Kwengine ni maafisa habari wa kawaida ambao wanaweza kutoa habari, lakini unapokuwa meneja lazima umanage kitu. Sasa hiyo ni level ya Champions League.
Na timu yako ikishiriki kimataifa, wewe ni meneja.
Sio kimataifa mdogo wangu, timu yako ikicheza Champions League. Sasa ngoja.
Okay.
Unaangalia nini?
Hili hapa group la CAF, umeliona hili? Pap.
CAF si wote mpo timu mbili CAF.
Tafuta humu. Huyu amenielewa huyu? Humu anaingia mameneja, sio maafisa habari.
Ndio mko wawili kwa Tanzania kwa CAF.
Kwa umo kwa mwenyewe kwa Tanzania.
Nani hapa awe balozi wa kutafuta mwenzake? Wewe tafutie wenzako jina la mtu mwingine, kama kuna meneja mwingine humo wa Tanzania isipokuwa mimi. Maana yake ni kwamba hawa CAF wenyewe wanajua kwenye Champions League kuna meneja na ndio mimi na ndio taarifa napewa. Kwa hiyo nikipewa naambia na wadogo zangu huko nyumbani. Bwana CAF na utaratibu wanaofuata.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, wewe ni msemaji mwenye 5 star.
Uko sahihi. Nione nje hapo mahojiano yakiisha. Bana, nashukuru sana ndugu zanguni.
Ali, kwa kumalizia.
Sema hujamuona.
Kweli,
Sasa muona kumalizia nini? Hujatoa majibu.
Hajamuona nani?
Hajamuona afisa habari.
Hajamuona nani? Nani?
Hajamuona afisa habari.
Kwa Tanzania ni kweli uko mwenyewe. Kwa
Sio unaongea taratibu mdogo wangu, ongea kwa sauti kwamba CAF wamenitambua mimi peke yangu kuwapa ujumbe na wadogo zangu wa nyumbani. Kama hivi bana, hapa kesho kuna faili imetumwa.
Sawa.
Raha.
Na wewe unawatumia.
Ali mpaka sasa kwenye usajili wenu ama kwenye kikosi chenu kuna wachezaji 13 wa kigeni.
Nawapa taarifa.
Na kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza wachezaji 10
62 bara ya kwanza. Umeitunga hii.
Okay, kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza bidi wafike 12.
Tuna wachezaji 12 kama ambavyo kanuni inaelekeza.
Kwa 13 wale.
Mchezaji ambaye hayupo kwenye programu yetu, kwenye orodha yetu ni Jean Otos Baleke. Taarifa yake amekwenda wapi, imekuwaje, tutaitoa wakati wake ukifika.
Kashaondolewa.
Unajua dirisha tushamuondoa kaka, wala sio jambo la kuzunguka.
Yuko 12. Maana si mchezaji wa Yanga.
Maana tunaona jezi namba 11 kapewa Ikangalombo.
Umeona pia. Sasa swali nimeuliza la nini?
Yuko wapi Baleke?
Taarifa yake inatolewa. Unajua dirisha la usajili Bongo linafungwa tarehe 15, lakini haimaanishi nchi nyingine inafungwa pia tarehe 15. Kuna wengine wanakwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa maana yake anapokwenda dili ikishakamilika tutakuja kuwajuza, ila sio tena kwenye orodha yetu. Tumemtoa Jean Otos Baleke, tumemreplace Jonathan Ducapel Ikanga Lombo. AK yake tumemwambia Mpenja ahakikishe ile Lombo inakuwepo. Lombo inakuwepo.
Walikuwa na pacha nzuri sana wale.
Yaani Mpenja akiwa anamtungia jina la utani huyu anaweza akatoa Ikanga, lakini Lombo ibakie. Sisi Yanga tunasikia raha hiyo Lombo. Nyinyi mnasikia raha pia eh?
Alikuwa na
Yaani na nyie waandishi kama mna jina la utani mnataka mliweke, toeni Ikanga, Lombo tuachieni. Hiyo Lombo ina kazi hiyo.
tofauti yake na pacha wake pale AS Vita na Kibisa wala
Tofauti yake huyu hatafikisha mechi 6 bila goli au assist. That's the only difference.
yeye na Mpanzu.
Hana kujitafuta huyu.
Huyu hajitafuti, huyu kashafika mjini na ataanza kung'aa. Wala sio jambo la kuchukua muda mrefu. Mchezaji unakuwa na maelezo mengi, unajua huyu anapotokea pembeni anakimbiaga, anafanya hivi. Tokea hata nje. Mchezaji ni namba. Hata utokee nje, mchezaji ni namba. How many goals, how many assists? Tunaanza kuhesabu. Kwa hiyo Jonathan Ikanga Lombo ni mchezaji bora katika wachezaji bora waliowahi kupita kwenye kikosi cha AS Vita.
Tutegemee ongezeko lingine? Tutegemee ongezeko mengine?
Huyu bwana maswali. Dirisha limefungwa, tunaongeza nini?
Pengine mshamsajili bado kumtambulisha mtu.
Unatuchimba chimba yeye. Unatuchimba chimba sana. Nishagundua. Hawa taarifa eh. Mbona kama swali lako lina maelekezo?
Yaani pengine ndo mshamaliza kabisa ama bado vyuma vinakuja.
Dirisha limefungwa, sisi tushafunga usajili. End of the story. Tukutane Jumamosi Benjamin Mkapa ndugu zangu.
Sawa, kila la.